Kubwa ni walipe hawa watu. Tuna miaka na miaka, ina maana kama ingekuwa michezo inaleta shida mpaka leo hii wasingekuwepo kwenye hayo magrupu.
Kuna watu bwana huwa wanakutanaga na watu kwenye mitandao huko, na wakishakutana na watu kwenye mitandao wanawaambia kwamba mtu anasema kwamba anachezesha mchezo. Si ushawahi kukutana nao?
Yaani jamani, watu bado wanaendelea.
Yaani bado watu wanaendelea kutapeliwa tu.
Basi
Tena kuna mchezo wa 500 500 kila siku, kuna wabukubuku kila siku, kuna 3,000 3,000 kila siku, na watu
Yeah.
wanawaona kwenye mitandao.
wanakuwa ni wengi. Lakini kumbe mwisho wa siku yule kijumbe mwenyewe mwenye jambo lake, yeye ndo anaingiza kule majina ya watu tofauti tofauti, wengi na namba nyingi. Yaani umenielewa? Yaani anakuwa ni mtu mmoja anaweza kaingiza watu hata 20. Kwa hiyo wewe ukiingia pale utajua hichi kikundi kina watu. Na wewe unamwambia mtu wako mwingine mwingine mwingine, kwa hiyo mnakuwa mko wengi, kumbe mwisho wa siku ule unakuwa ni uongo, ni utapeli, kwa sababu yule mtu na yale majina yake yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kwanza kufanya nini? Kuchukua pesa zile. Mwisho wa siku nyinyi huku mlobaki mnakuwa hamlipwi cha kwenu. Sasa kilichotokea, naweza nikasema pia hawa watu waliotapeliwa kidogo wamekuwa ni watu wenye bahati, kwa sababu mtu anayechezesha mchezo kwenye simu kama hivi wewe unakuwa humjui, unajua. Mnakuwa tu hela mnatuma au unaomba mtumie fulani leo ndo ana nani, ndo anapokea, au saa nyingine hela anapokea yeye kijumbe ili amwasilishie huyo mtu ambaye anakuwa anahusika kupokea, lakini kumbe mara nyingi inakuwa sio kweli. Sasa hawa wamepata bahati kumpata kijumbe, wamefanya jitihada kwelikweli za kutafuta anapokaa, na kijumbe bwana anakaa kwetu Mburahati.
Wewe mpata eh.
Wamepata
Huku na huku, huku na huku.
huku na huku bwana, wakafika sasa eneo la nyumbani kwao.
Nyumbani kwake
Kufika pale, bahati nzuri wakakuta babake mzazi yupo, wakakuta kuna mama pale mwingine
yupo.
Kijumbe bado yupo kwao?
kijumbe. Baba kaja, anasema alikuwa anaumwa sijui kaja kuuguzwa, lakini yupo hapa.
Kaja kutembea. Yupo.
Na vile vile wakakuta kuna mama mwingine pale, mtu mzima. Kwa hiyo ikabidi mama amuulize.
Walimtafuta kwa njia gani? So walikuwa wanawasiliana nao kwa mtandao tu?
Nafikiri kuna mtu aliwaambia huyu anakaa sehemu fulani,
Katika lile kundi itakuwa.
sijui katika hilo hilo kuu. Yaani walifanya jitihada kiukweli, wamepambana. Ndio maana nikasema kwamba wamekuwa ni wenye bahati, kwa sababu wengi wao hata hawapatagi, unajua wanakuwa hawananiliu. Kwa hiyo sasa ndo bidada kufika pale ndo anadaiwa hela, babake ndo yupo pale, ndo babake anauliza sasa, wanaulizwa mmejipangaje kulipa hiyo hela? Umeelewa?
Mlikuwa mnampa mkononi au kwenye simu?
Online.
Kwenye online.
Mwenyewe najua. Anamcheza kwa shilingi elfu ngapi?
Kwa hiyo nyinyi wote mjapokea.
Anamcheza kwa shilingi. Watu kibao, sisi tu kama sisi uongozi kingine.
Jumla
Tupo kama tupo wengi jamani, tupo wengi.
Ah, wewe mueleze tu ili mama wajue yeye anachotaka
yaani mpo wangapi?
Kuna mtoto wa nguvu wa jela.
Eh.
Kuna mtoto wa mimi shilingi 3,000. Kuna mtoto wa shilingi 10,000.
3,000 zilikuwepo kama mara tatu hivi.
Wote hawajatulipa hela zetu, na kila mtu.
Kwa hiyo sisi tumeunganisha, yani kila anayemdai
Tumeunganisha, kila mtu anayemdai.
ndio tumeandika kwenye chati, fulani anamdai hivi, fulani anamdai hivi.
Ni chati milioni 4 na kitu.
Milioni.
Sio kweli. Ngoja na mimi niongee.
Tulia dada, tulia.
Na wengine yani hapo ni kwamba wameamua kusamehe. Mtu anakwambia ngoja mimi nisamehe tu, tutakutana mbele za Mungu.
Lakini tujasamehe. Eti tushafungua.
Yaani nyinyi, yaani ni deni simelipiga kwa wote.
Kwa wote milioni 4.
Milioni 4 na kitu.
Ana
Ngoja na mimi niongee.
utulie basi.
Kwenye hiyo chati ambao wanadai kwamba hilo deni milioni 4, sawa. Unakuta mwingine anadai 30, mwingine anatokea mtu anaulizwa, mfano wewe Hamida unamdai shilingi ngapi? Nimeona kabisa kwenye chati 130,000. Kuna kaka mmoja anadai 60,000. Lakini nimekuja nimeangalia sio 200,000 na. Kwa hiyo mimi watu ambao wananidai nawajua. Na ndio maana nikasema kwamba nitadili na mmoja mmoja. Sio hiyo chati walioibambikiza, kwa sababu wengine wanasema kwamba tumkomeshe Hamida. Milioni 4 nifanyie nini? Mwingine anadai 70 anaongeza pale. Na ndio maana akasemaje, simu yangu mbovu, subiri, simu yangu mbovu.
Huyu anayedai milioni na 40 anadanganya.
Na ndio maana mnione online. Na hata hivyo ni changamoto ambazo zimenipitia. Na ndio maana nilishawahi kusema online kwamba mimi hata dai milioni 10. Mimi online sikimbii. Sema ni changamoto ambazo zimenipitia nyuma. Hata baba alikuwa anaongea hapa.
Umeona? Kwa hiyo shosti akawa anadai kwamba madeni mengine yafanya nini, anabambikiwa. Akaambiwa lakini hapa cha msingi watu wanachotaka ni kulipwa.
Na sijui kama amelipwa mwisho. Ngoja tusikilize.
Aha.
Lakini pointi kubwa, Niwalipe hawa watu. Tuna miaka na miaka, ina maana kama ingekuwa michezo inaleta shida mpaka leo hii wasingekuwepo kwenye hayo magrupu. Kwa hiyo baadhi ya magrupu mengine unakuta mtu anadaiwa 50, Hamida ndo alioleta muunganiko. Kwa hiyo Hamida alipe. Sasa ina maana katika hayo madeni mengine amelimbikizana, baadhi ya watu wameniletea shida.
Lakini si watu wana ushahidi. Ushahidi wa chati upo wa kuchati Hamida mimi na
kwenye chati, lakini si ipo kwamba
yani kila mtu ana chati na Hamida na ameonyesha, ndio maana sisi tumechukua zile chati, mtu ame screenshot ameleta, kwa sababu alimtumia Hamida, nitumie hela yangu kiasi fulani, ndio tulicho
wengine pia aliwakopa. Sasa mchezo tena
Sasa
na huyu wa kwanza naye kudai milioni 1.40 naye ni muongo. Nikwambie tuongee kiutu uzima. Mimi Hamida huyu kwa simjui, lakini nilimpa ushauri. Kama unakumbuka mimi Christian nimekutumia sana message Hamida. Na sijawahi kukutukana. Sijawahi kukuambia maneno machafu. Nilikwambia Hamida, wajibu wenzio kwa ustaarabu. Unavyojibu kwa maneno ya ujasiri haileti maana. Alafu kitu kingine ukidaiwa, jitahidi kujishusha. Nilimwambia Hamida, acha basi michezo ile, endelea kulipa hawa watu wanaokudai. Wewe wafate hata watu watatu wanaojitambua, waambie bana, mimi nina changamoto 1 2 3. Nianze kuwalipa. Na ndio siku ile mimi namwambia, afu nakuta kwenye grupu kaposti kwamba mchezo wa 3,000. Nikamfuata tena Hamida nikamwambia, Hamida, unachofanya sio kizuri. Mungu hapendi hii, utakuja kupigwa mawe. Umeona? Nikamwambia hii sio nzuri. Mimi naweza nikasamee, lakini je, ili wengine wasiendelee kutapeliwa inakuwaje? Mimi ninachohitaji uache, sihitaji nikukomoe, ila nataka uache.
Ila na watu wana moyo kumtumia pesa mtu asiyomjua hata anapokaa. Na huyu dada akasema wanapata pesa kwa shida, watu wamekuja wametoka mikoani wamekuja hapa kutafuta mtu kama hivyo, anaona ngoja aingie kwenye mchezo siku 3,000 siku 500 500, afu mtu anawadhulumu hivyo, wanasema
kwa sababu sisi hela tunazitafuta kwa shida, tumetoka mikoani, tuna shida na wazazi wetu wana shida. Kama huyo anavyosema, mimi baba yangu ana sukari, ana pressure na kakatwa na mguu. Akiulizwa kitu anajibu majibu ya ujasiri, na sio mimi tu, watu wanaposti screenshot zao anavyowajibu. Mtu anakwambia ukiniposti sikulipi, utanipeleka wapi? Hiyo sio naniliu. Na watu wanamtafuta, sio sisi tu, hadi kuna wakaka waishajiapia kabisa.
Sasa kama milioni 4 unafanyaje mpaka hii milioni 4 mpaka watu wakapata?
Yaani ina maana Hapa kinachotakiwa ni kusimamisha kwanza mchezo.
tuko na Hamida hapa.
Yaani asichezeshe.
Umenisikiliza? Kama labda mpaka labda mwezi wa pili, sawa? Ili mimi nijipange, sawa? Huyu apate mtaji. Anaanza kuwasiliana na wenzie. Hata huku nyuma kwanza anawasiliana na wenzie. Mmoja mmoja kama vile walivyokuwa wanacheza. Ameanza kupata mapato, anaanza mmoja mmoja vile vile jinsi walivyokuwa anacheza, ili kwa kuweza kumpunguzia utaratibu wa kile anachokuwa amedai. Kwa sababu hivi sasa unaposema kwamba milioni 4
Ishoti, yani angechukua karatasi akawajaza wote.
Sawa.
Ambao anamdai huyu anamdai kiasi fulani, huyu kiasi fulani. Wote ni kuzungumza nao.
Sawa.
Yaani ili kusudi ile hela akipata kila mmoja apewe
milioni 4 na kwa mujibu wa hao
babake akawa ameingilia kati, maana anaona mwanae
na wanasema mwenye pesa ilikuwa inaingia moja kwa moja kwenye simu yake ya mkononi
milioni 4 na kwa hiyo baba akanani, baba
anapokea ili kuwasilisha pesa kwa watu.
Baba akasema kwamba atafute mtaji ili aone anamsaidiaje mwanae, ampe afanye biashara.
Unajua mimi naumwa hivi, naona pressure, naona mazingira ni yaliyokuwa na mazingira haya niliyokuwa nayo ni magumu, na huyu kanisaidia sana kwa sababu nilikuja katika hali mbaya. Miaka miwili kasovu na mimi.
majina mengi
Sasa mtoto wa kike kama huyu mtu anapoomba samahani ndio maana haya yaliyopita huko nyuma kwangu. Ni jambo ambalo zito, na ndio maana unaona mimi nasimama kidete kwamba pawepo na uimara itakayosababisha ili uelewa kwenye fomu au sasa mimi cha msingi
Hamida, wao wanataka walipo wote kwa pamoja. Deni lako jikomenti, yani shilingi ngapi jumla?
Tofauti.
Yaani ukishajikomenti deni lako lote jumla shilingi ngapi unalolijua wewe katika kichwa chako. Alafu andika wewe kila mwezi, maana ukisema ulipo kwa kila siku wewe huna uwezo. Kwa kila mwezi wewe unapunguza shilingi ngapi?
Unajua tatizo mambo
unatia kwenye akaunti tena unakwenda kutia unatia na ushahidi kwenye akaunti ya mtu mmoja, afu unampigia, jamani, nimeshatuma mimi hela ile kwa mtu mmoja ambaye ni mwaminifu.
namna ya maana sasa hapa ndio
Umenielewa? Na message unapotuma tena tuma kwenye simu yako ili kusudi
kama unadaiwa usikimbie.
Umenielewa?
Kuonekanika.
Kwa sababu hao wenyewe wamesema wapo wengi, wapo pamoja na wanashirikiana pamoja.
Na mimi kama ningesema hivi, Hamida, toa laini zako zote, mambo yako yote.
Kwa sababu niliongea na dada mmoja anaitwa Kulsum alisema kuna michezo ambayo ameiendeleza pale, akaniambia Hamida, kama vipi uje ucheze, ina maana pale atokee mmoja awe anapokea yale majina.
Mimi mwezi wa 11 nilitaka nirudi nyumbani, sawa. Alipokuwa kupatikana hili, nikamwambia mimi sirudi tena mpaka nihakikishe haya mambo yanakwenda katika utaratibu na wa usawa.
Ina maana mimi ni kazi yangu
Na baadhi ya hao
Sasa
kuchukua pale.
wenzia nilizungumza nao, lakini ninachotaka ni usawa ili tuweze kupanga mipango, huyu Hamida apate mtaji utakayemwezesha, kwa sababu huyu hata akisema hapa anasema mimi analipa hivi, atalipa kwa pesa ipi ile ambayo aliyokuwa nayo?
ndio wewe ni kuandikisha siku fulani, hata kama hawajatumia watakuja hata wawili kuchukua hiyo tarehe. Hamida, sijui umeelewa, sijui hujaelewa. Yaani wewe ni kuandika deni lao lote. Mimi Hamida fulani fulani nadaiwa shilingi fulani kwenye sijui group, yani utaandika hivyo la watu wote.
Ila mimi nitamwezesha kutokana na hali halisi. Hata huko nauli ya kutoka kule, mimi ndo niliyofanya mipango yakaja mpaka hapa.
Lakini mwisho wa siku hawakuridhika kwa sababu yule bibi pale alikuwa hana shilingi, huyo Bi Kijumbe.
Nauli ya kutoka hapa mimi ndo niliyofanya mipango ya kwenda nyumbani. Sasa kwa maana hiyo
Yeah.
Kwa hiyo walichofanya wakaenda kufungua mashtaka polisi
Hamida amegeuka kama mzigo, na maana mimi nikiwa kama mzazi nataka utayari, na ndio maana na wanangu hao nataka, ndio maana tunataka tuzungumze.
kwamba wamefanyiwa mambo ya utapeli, kwa hiyo watapelekwa mahakamani.
Ai.
Ndio. Sasa kumbe huyu watu watapataje hela zao?
Alafu
Sio mchezo. Mambo yanakuwa marefu.
Alafu gesi upato. Na upato kisheria unajua una changamoto eh?
Ndio maana yake
Yeah.
Lakini jamani, kuna njia za kisasa kila siku zinazungumzwa hapa za watu kuweza kujiwekea akiba.
kujiwekea.
Kujiwekea fedha.
Mabenki yamekuwa yakitangaza sana, wanazo hizo njia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia.
Yeah.
Na kwenye simu yako mnakuwa na group lenu, mnakuwa mnatuma hela benki, inakuwa na mweka hazina kabisa, na mkitaka wenyewe kujiridhisha mnakuwa mnakwenda pale, mnapewa maelezo wote kwa pamoja, hela inakuwa salama.
Tena kwenye simu yako tu mwenyewe. Zinaenda benki, uhakika sana.
Sasa huyu mnayemwamini anaweka hela, mnajiuliza anaweka kwenye nini? Anaweka kwenye akaunti yake ipi?
Ndio hapo. Kwenye simu yake ya mkononi mtu kapata shida ataacha kutumia.
Kwenye simu yake atatumia, kwa sababu zile za benki jinsi zilivyo, ina maana watu mnakuwa mnakubaliana, lazima kunakuwa na signature ya mtu zaidi ya mmoja, mnakuwa mnakubaliana kama katibu, mwenyekiti pamoja na mweka hazina, sisi wote ndio tutakuwa tu confirm hela inayotoka.
Kama hivyo baba yake alikuwa anaumwa.
Kwa hiyo inakopata kama una shida yako binafsi huwezi kuchukua hela, sababu ile hela ili uchukue lazima za watu wengine.
Mpaka saini za watu wengine ziwepo.
Na ukishaambiwa benki, unajua kabisa benki uhakika na salama. Kila siku mnatangaziwa jamani, au mpaka tutangaze tena?
Labda mtu kama kuweka hela yako unaona huwezi hiyo shilingi 3,000 kila siku, kwa nini usijiwekee mwenyewe kwenye simu yako?
Yaani unamwamini mtu tena, unamwamini mtu ambaye unakutana naye kwenye mtandao,
Unaenda kumpa mtu humjui, hujawahi kumuona hata siku moja. Yaani mimi hapo ndo nilipochoka. Hamuoni watu.
kwa hiyo anakuwa anatuma hela.
Wanatuma tu hela. Leo anapokea fulani mtumieni, wanatuma. Kesho anapokea fulani mtumieni, kumbe mwenye kijumbe majina yake. Kwa hiyo anapokea na yeye anamaliza shida zake. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unajidunduliza unajiwekea, mwenzio unaenda unampa pesa kiulaini kabisa.
Na gea mwaka ndo unaisha, ndo tunasikia mengi kipindi cha mwishoni.
Wewe subiri kwenye kuvunja vikoba huko, subiri.
Kipindi cha mwishoni mwa mwaka kuna mtihani sana.
Weka hazina washakutumia, washajikopesha sana.
Umoja tulokuwa nao wa kushirikiana hauna tatizo lolote, lakini watu tutumie njia ambazo unajua kabisa hizi za kisasa, uhakika.
Ni za kisasa.
Benki zote sasa hivi wanayo mambo.
Sana. Sana kabisa.
Kuepusha migogoro kama ile.
Kuepusha ule utaratibu ni mzuri sana wa mabenki,
Na wengine wako wanakuja na sababu sababu jamani sisi hatuna makato makubwa kama hivyo.
hawana makato.
Wengine hawana makato kabisa, hakuna riba kabisa.
Hakuna riba kabisa benki nyingine. Na mikopo mnapata.
Inakuwezesheni.
Kabisa.
Kuna wengine mpaka mnaweza mkajiwekea mpaka 1000. Yani wewe unafanya vile ambavyo unaona.
Ndio kama hivi hawa, si 1000, 500, 3,000.
Sasa unampaje mtu?
Alafu humjui, hujawahi kumuona kwenye simu tu humu. Na watu wengi kweli wanaibiwa hela kwenye michezo hii.
Na hata kampuni za simu hizi wana zile za akiba kujiwekea pia, usije ukasahau.
Ndio nakwambia mtu anaweza kabisa.
Ukiachana na ile za kibenki za watu kushirikiana, kampuni za simu karibu zote sasa hivi wanao utaratibu wa kujiwekea kibubu chako mwenyewe.
Kuna vibubwe.
Unaweka hela yako kama hutaki kuitumia. Yaani hiyo yote nini, anaogopa sijakaitumia. Unaogopaje?
Tena hii sio ile michezo kausha damu eh?
Hii sio, lakini sasa hii naona sijui inaitwaje. Maana kuna mwendo kasi na kausha damu sijui, lakini huu sijui unaitwa vipi?
Mwendo kasi kausha damu.
Unajua kausha damu wako rasmi wale?
Au kausha damu eh?
Ndio maana unaambiwa kausha damu hiyo utalipa.
Utalipa.
Unataka utalipa, utaki utalipa.
Wanafuatilia hao. Yaani ukisema mimi hela nitaitoa kesho.
Kesho kwa mlangoni.
Aya. Ndio maana wanakuambia kausha damu. Ulale, hiyo upinduki hiyo.
Hii hiyo pinduki.
Ugeuki huku, ugeuki huku.
Hii michezo maokoto hii.
Mwendo kasi je? Hiyo na yenyewe naona balaa hiyo.
Hiyo si spidi.
Spidi.
Spidi jamaa kitu mwendo kasi. Wakisema saa 12 je ushatuma. Kwa sababu saa
Ushatuma sasa, ukichelewa kidogo tu.
Na wenyewe wahusika wanaogopa na wanasema bwana saa 12 bwana na nini nitumie shilingi nini nitumie hii. Kwa sababu saa 12 usipotuma si jina linashushwa.
Bwana bwana.
Sheria ya mwendo kasi. Kama hujatuma saa 12 jina linakuwa linashushwa. Kama ulikuwa 9 unaweza kuporomoka mpaka 14 huko.
Ndio maana unakuta mtu saa ingine njiani anaongea mwenyewe, unajua eh?
Ni kweli mikopo mingi.
Mikopo.
Mikopo inakuwa mingi, mtu anaongea mwenyewe.
Sasa maokoto, michezo maokoto ndio ya kitapeli.
Unamtumia mtu hela.
Unamtumia mtu hela kiulaini kabisa, mtu anaendelea na maisha yake.
Yeye anakuwa anaokota yeye tu.
Wewe kazi yako kila siku kubana bajeti, kumtumia hela mtu.
Kubana kumtumia.
Chukua 3,000 kumtumia mtu, 500 kumtumia mtu. Wewe mwenyewe unashindwa kujiwekea.
Na ndio maana mkienda kisheria
Anaogopa atatumia. Mimi sielewi watu wanaogopa nini. Hizo zipo sana. Mimi kukaa na hela kwenye simu
Na hata kama mkwenda polisi wanakwenda huko mahakamani kisheria, yani kuna changamoto kubwa sana. Kwa sababu kuna maswali wataulizwa, kuna maswali wataulizwa gea kwamba nyie kwanza utaratibu wenu mnatambua kabisa hicho mnachokifanya kisheria kitambuliki, ni kwanza ni makosa, ushanifahamu eh?
Maana wamempa wenyewe. Ni makosa.
Kwa sababu kuna taratibu za kufanya hivyo vitu.
Mabenki yapo.
Mabenki yapo na nyie, kwa sababu anaweza hata kakana. Mshanifahamu? Akisema jamani mimi kwa nilifiwa akanitumia tu kwenye kunipa pole.
Na ndio. Hauna vigezo vya kushindania.
Tena
Baadaye kwenye akaunti yangu nitatafuta benki moja ambayo inafanya yani kwanza bei nafuu, nini gharama nafuu, umeelewa?
Hakuna riba.
Ehe, hakuna riba na mnaweza mkajiorganize mkafanya jambo lenu.
Yeah.
Baadaye natafuta, alafu baadaye nitawawekea wananzengo mkiwa mnajiandaa kwa ajili ya Januari, kwa sababu najua ndio kipindi ambacho watu mna mipango mingi sana. Januari mfanye hivyo jamani, nataki kesi za eka eka.
Mwisho wa mwaka kuvunja kibubu.
Naomba tuwe tunaalikwa jamani. Hebu tushiriki kibubu kimoja kinachovunjwa. Na sio wanapika kabisa mapilau manini.
Ukaone mambo na wanagawana pesa, lakini we vingine hapo kwenye kuvunja usna hapa maliziki salama. Hapa ishagi salama kwingine. Yaani lazima kutokee tu kuna mtu pesa yake haijakamilika. Kijumbe kashajikopesha. Au mweka hazina alikuwa anaweka fulani hajatoa. Afuatwe, mfuatilie.
Kwani je, huwezi kufungua akaunti yako benki alafu ukawa una deposit ile hela?
Yaani mimi nashindwa kuelewa watu, sijui wana matatizo gani. Unajua mimi siwezi kuchezaga hii michezo sasa.
Wanaogopa kutumia wanasema.
Mimi simwamini mtu na hela yangu. Hiyo ndio tatizo langu.
Yeah.
Kumpa mtu hela yangu hapana.
Basi kuna shilingi.